Taarifa kubwa ambayo imesambaa kwenye vichwa vya habari vya siasa nchini Tanzania leo hii ni hii ya Luhaga Mpina ambaye alikuwa mbunge wa Kisesa hapa hapa nchini Tanzania, na alikuwa mbunge machachari na alisifika kwa hoja zake ambazo zilikuwa na ukakasi hapo ndani ya bunge, na alisifika pia kwa ukosoaji wa wazi wazi kwa serikali na sehemu nyingine ambazo pengine aliona haziko sawa. Baada ya sintofahamu ambayo ilitokea baina yake na Chama cha Mapinduzi CCM, aliamua kuhama chama na kuelekea katika chama cha ACT Wazalendo, na hivi juzi kati hapa aliweza kutangazwa kama moja kati ya watu wanaopendekezwa, watu wawili ambao wanapendekezwa kuweza kuwania nafasi ya urais nchini Tanzania katika uchaguzi mkuu ambao utafanyika Oktoba. Na leo ilikuwa ni siku ambayo kura za maoni zitapigwa na halmashauri kuu, wajumbe wa halmashauri kuu, na matokeo ni kwamba amepita kwa asilimia zaidi ya 90, akimbwaga mpinzani wake mbali zaidi na kumfanya kuwa mgombea pekee wa urais ambaye atasimama kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo. Lakini kitu gani ambacho tunajifunza ama kinajirudia hapa kwenye uwanda wa siasa nchini Tanzania? Ukiangalia mwaka 2015 kulikuwa na kitu kama hichi kiliweza kujitokeza kwa Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa kuweza kujivua wanachama wa CCM na kuitimkia katika chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na baadaye muda mchache tu akasimikwa kuwa mgombea rasmi wa urais kupitia tiketi ya chama hicho. Lakini kulikuwa na muungano wa vyama vingi ambavyo vilikuwa vinashindana na chama tawala ambacho ni chama cha CCM. Na mwaka 2025 linajitokeza hili. So wadau wanauliza ni kwamba kwa nini hawa vyama vingine hawana watu wenye nguvu na ushawishi, na inapokuja swala la watu kutokea CCM wanapewa kipaumbele zaidi, umeona, kugombea nafasi nyeti kama nafasi ya urais, kwa sababu kama ukiangalia mtu kama Luhaga Mpina hana hata wiki kwenye nafikiri hana hata wiki mbili kwenye wanachama wake wa ACT Wazalendo, lakini tayari amesimikwa, amekuwa number 1. Yeye ni mwanachama namba 1 sasa hivi kama unavyoona, kwa sababu anaenda kugombea urais na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hii bado inafikirisha sana na inaonekana kama vyama hivi havina nguvu ile ya ndani ya ushawishi, kwa sababu wanategemea watu kutoka nje kuja kuwafanyia masuala ya competition kama haya. Wewe una maoni gani kwenye sehemu ya comment kwa hichi ambacho Luhaga Mpina amekifanya kwenye chama cha ACT Wazalendo kama kusimamishwa kama mgombea?